Naibu wa Rais William Ruto ambaye unafahamu anazidi kupiga campaign kwa sababu ya kusimama kiti cha urais mwaka ujao, ni mmoja wa watu ambao wamezungumzwa sana siku ya leo baada ya security au walinzi wake kuweza kuondolewa na serikali. Kulingana na blog moja hapa nchini Kenya, imetoa hizo taarifa na kuandika "Ruto security withdrawn by the state, Kenya breaking news now. Deputy President William Ruto's security has been allegedly withdrawn from his official home in Karen. Some sources close to the embattled deputy president claimed that his GSU protection details have been asked to leave the official residence today and it's said to be replaced by administration police AP. Kwa hiyo ameondolewa hao na basi atapewa AP. This is according to the legislators allied to him. This event comes just a few days after President Uhuru Kenyatta dared his deputy to resign from the government if he no longer believed in it. Sijui maoni yako ni yapi kutokana na hayo mtazamaji, tuambie hapa kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.